Ni matumaini ya kila mmoja anaopandikiza mche kuona umekua na kutoa matunda. Hili limedhihirika leo ambapo taasisi ya Upendo Charity wanayo furaha kwa kuona kijana ambaye wamemsaidia katika elimu yake ya kada ya ualimu akiwa na hitimu katika chuo cha ualimu Nachingwea kilichopo wilaya Nachingwea mkoani Lindi. Clement Andrea ni kijana anayetokea wilaya ya Masasi katika kata ya Mbonde, ambapo miaka miwili nyuma alichaguliwa kujiunga na chuo cha ualimu cha Nachingwea, lakini kutokana na hali ya familia yake haikumwezesha Clement kuweza kuendelea na masomo ya kada ya ualimu. Clement kwa nia yake ya dhati ya kusoma ili aikomboe familia yake, alianza safari ya kutafuta wadau, kutafuta serikali ilipo ili iweze kumsaidia kuendelea na masomo yake ya kada ya ualimu. Jitihada ambazo Clement kwa mara ya kwanza ziligonga ukuta kiasi kwamba zilimrudisha tena kwenye ngazi ya kijiji kwenda kupiga magoti na kuona namna gani waweze kumsaidia. Ndipo kiongozi wake alimwambia kuwa ipo taasisi ya Upendo Charity. Ilikuwa ni mara ya kwanza Clement kusikia Upendo Charity kwenye ngome ya masikio yake. Hivyo basi alimuomba kiongozi huyo aweze kumuunganisha na taasisi hiyo, aweze kuona namna gani ya kuweza kuendelea na masomo yake ya elimu ya kada ya ualimu. Clement alipokutanishwa na taasisi ya Upendo Charity chini ya mkurugenzi wake Christian Simo, walimuomba aende na taarifa zake za elimu ya awali, sekondari, kitu ambacho kiliwavutia sana taasisi hiyo na kuona ipo haja ya kumsaidia kijana huyu mwenye nia ya kusoma. Taasisi hiyo ilianza jitihada za kutafuta wadau, kugonga milango mbalimbali kuona namna gani wanaweza wamsaidie kijana huyu mwenye ndoto kubwa ya kuweza kuikomboa familia yake na jamii kiujumla kupitia ualimu. Baada ya jitihada nyingi kufanyika, taasisi hiyo ilipiga simu hadi katika Wizara ya Elimu na kuomba namna gani kijana huyu aweze kurejeshwa chuoni japokuwa muda kidogo ulikuwa umemwacha. Wizara ya Elimu Tanzania ilisikia kilio hicho na kuweza kufungua milango Clement kwenda chuo, japokuwa wenzie walitangulia miezi kadhaa. Ikumbuke kuwa mwaka 2022 mwezi wa 8 chuo kilifungwa na kuamuliwa wanafunzi warudi majumbani, warudi badala ya sensa. Walivyorudi wanafunzi wengine chuoni, ndipo Clement alienda kuanza masomo ya kada ya ualimu. Leo anayo furaha ya dhati ya kusimulia wale wote na safari yake ya elimu, changamoto alizokumbana nazo, lakini pia taasisi nao wana neno lipi la kusema. Walimu walikuwa ni sehemu ya mapokezi na malezi ya Clement chuoni Nachingwea. Walimpokea baada ya tamko kutoka wizarani ya kwamba kijana huyo aweze kupokelewa chuoni, kwani wao ni wadogo, hawakuweza kupinga kauli kutoka kwenye Wizara ya Elimu. Jamii na watu waliokuwa wakimtazama Clement, familia, wana lipi la kusema? Nilokuandalia stori hii siku hii ya leo, mimi naitwa Rauf Saidi na hii ni Masasi One Online TV.
Ilikuwa mwezi wa 5 niliandika application ya maombi na rafiki yangu aliwasili chuo cha ualimu Nachingwea, nikapata support naye akaniconnect kwa mwalimu mkuu wa chuo. Lakini pia kutokana na process hizo nilifuatilia, lakini kaonekana nikashindwa kutokana na hali ya kukosa kwa ada na michango mingineyo. Lakini nashukuru Mungu, serikali, nilienda serikalini nikafuatilia mipango kuanzia hatua ya kwanza kutoka ofisi ya mtendaji, lakini pia nikafika mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa namna moja ama nyingine nilikuwa nazungushwa kiukweli, lakini pia nikarudishwa kule kule katika ofisi ya kata, kaniambia nenda katani kwako watakusaidia kwa namna moja. Nilipoenda kule nikaonekana nikakosa msaada, lakini pia mtendaji akukata matumaini, akanipa moyo, akaniambia mwanangu, hii ni safari katika maisha, wengi wamepitia kwenye changamoto ngumu zaidi ya kwako wewe. Nikamkabidhi Mungu, na akaniambia kwamba tuangalie kwanza, maana kuna msaada wa mwisho ambao Mungu anaweza akafanya maajabu. Kweli kabisa akampigia kiongozi wa Upendo Charity anaitwa Christina Simo. Baada ya kupata taarifa zile akuzikalia kimya, akanena kwa viongozi na akaniambia, akanipigia simu akaniambia nakuhitaji nyumbani kwa ajili ya maelezo zaidi. Nikaenda kwake, nilipofika kwake akaanza kunihoji, akaniambia uje na vyeti vyako na vitu vyote ambavyo vinahusiana na mambo ya elimu yako. Nilipofika aliona na kweli alizungumzika na kweli akasema sasa hapa juhudi za kupambania ngoja hapa zimenipa nguvu. Ngoja tuanze ofisi ya mkuu wa wilaya ambako alikwambia urudi tena katika ofisi ya kata. Nilipoenda akatuambia siku ya Jumatatu nirudi ofisi ya mkuu wa wilaya tukutane kwa ajili ya maongezi zaidi. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kweli yule dada alijitahidi kwa juhudi zake, aliacha kazi zake na kujituma mpaka kufika pale. Tulipofika pale tukaingia katika ofisi ya mkuu wa wilaya, tuliongea na ofisi ya katibu tawala, Lakini pia na katibu na mkuu wa wilaya mwenyewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa juhudi za kwake yeye, kwa msaada kwake yeye, lile jambo likachukuliwa kwa uzito zaidi. Ilikuwa mwezi wa 7 tunaendea mwezi wa 8, chuo ambacho kipindi cha sensa ambacho chuo kilikuwa kinafunga. Kwa hiyo akanambia basi mwezi wa 9 ifikapo mwezi wa 9 mwaka 2022 huyu mtoto anabidi tumpambanie mpaka kufika atapofungua chuo au amewasili chuoni. Kweli juhudi zilionekana. Dada akuacha hapo, akaniendelea kunifuatilia, ikaandikwa barua katumwa kwa katibu mkuu Dodoma. Ilipotumwa katibu mkuu ilikaa kama ndani ya wiki mbili nafuatilia matokeo lakini hatuyaoni. Akasema sasa hili jambo tulikalie kimya. Mkuu wa wilaya akasema tumshirikishe nani? Mbunge. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa juhudi zao walikaa na kweli walimpambania na huyu dada Christina, akaandika barua tena awamu ya pili wakaituma. Kwa walipoituma ikaonekana kwamba majibu bado hajarudi, lakini waliponishirikisha mbunge, mbunge akaenda kuongea na katibu mkuu Dodoma. Namshukuru Mwenyezi Mungu majibu yakawa yametoka vizuri, akasema huyo kijana inabidi niwasiliana naye. Akapatiwa namba yangu katibu mkuu na akanipigia. Aliponipigia akaniuliza, vipi unahitaji kusoma? Nikamwambia nahitaji kusoma sana na nina uhitaji wa hilo jambo. Akaniambia basi sawa, kwa kuwa unahitaji na vipi ukienda chuoni na wewe umechelewa utachukumia juhudi gani ili wenzako urudie kuungana na wenzio? Nikamwambia nitapambana kwa hali na mali kwa sababu nimejua nimechelewa, lakini pia nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo kupata nafasi, kwa sababu ni wachache wenye kupata nafasi kama hiyo, wengine wanalilia mpaka kesho. Akaniambia basi ifikapo tarehe 16 mwezi wa 9 basi na watapofungua wenzako chuo nawe uwasili. Na kweli nashukuru Mwenyezi Mungu alinishika mkono kuanzia diwani, mwenye mtendaji kwa mchango yao, lakini pia Upendo Charity wamenichangia zaidi na ninawashukuru kwa namna moja ama nyingine. Nasema asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Clement Andrea, kwangu nyumbani Masasi. Leo nipo hapa kwenye mahafali ya chuoni, chuo cha walimu Nachingwea, nahitimisha. Nawashukuru sana kwa namna moja ama nyingine. Na wewe kijana mwenzangu ambao unanisikiliza sasa hivi, naomba usikate tamaa. Upendo Charity wapo na Mungu anawasimamia, na usikalie jambo lako kimya. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Naitwa Clement, nyumbani Masasi, Mbonde ndio nyumbani.
Kwa majina naitwa Yusufu Valentino Masimusa, ni kasisi wa kanisa la Kianglikana. Ninatoka kijiji kimoja na Clement. Clement tulipata taarifa zake za ufaulu wa kutoka darasa la saba kujiunga na sekondari. Aliendelea vizuri na masomo ya sekondari na akapata ufaulu mzuri. Mara baada ya ufaulu wake akakosa uwezo wa kifedha kutokana na hali duni ya kifamilia, ikakosa uwezo wa kifedha wa kuweza kumsomesha Clement aweze kuendelea na masomo. Amepitia changamoto nyingi ambazo zilimfanya avunjike moyo na akate tamaa kabisa, aone ya kwamba kweli hataweza kuendelea na masomo. Lakini baadaye, mara baada ya kwenda kwa viongozi wa serikali na watu wa taasisi mbalimbali, akakutana na timu ya wamama inayoitwa Upendo Charity iliyoko Masasi. Ilimsaidia sana, ikafanya kila njia ilivyoweza, ikamwezesha Clement kupata masomo ya kujiunga na chuo cha ualimu. Leo hii anahitimu, ni mwalimu aliyehitimu, ana viwango vyote vya ufaulu na anastahili kabisa kupata nafasi ya ajira. Lakini changamoto iliyotokea kwa Clement iko kwa watu wengi katika maeneo mengi. Wamama hao wa Charity, Upendo Charity, mimi leo ni mara yangu ya kwanza kukutana nao na kusikia habari ya sifa yao. Tena ninamshukuru Mungu kwamba nimekutana nao wenyewe uso kwa uso. Ninaomba sasa watu mbalimbali tuwezeshe kikundi hiki cha Upendo Charity ili makusudi waweze kuwawezesha watu wengi walio mfano wa ndugu yangu Clement. Hawa wamama wanawasaidia watu wengi, wanawasaidia wazee, wanawasaidia vikongwe, wanawasaidia hata na watu waliopata matatizo mbalimbali ambayo hawana mtetezi. Hawa ni kama mtetezi wa watu wengi waliopata matatizo makubwa, mengine ya kusababishiwa na wanadamu wenzao. Kikundi hiki kinafanya hayo mambo ya kusaidia. Ombi langu kwa watu mbalimbali, mimi mwenyewe ni mtu wa kanisa, nitalifikisha hili kwenye kanisa ili tuone tunavyoweza kuwasapoti hawa akina mama. Lakini pia watu wa serikali tuombe mkisapoti hiki kikundi ili makusudi kiweze kuwasaidia wengi.
Kwa majina naitwa Elisibona Chikawe, ni PS wa Chuo cha Elimu Nachingwea. Tunaweza kutoa historia yake huyu kijana. Kwanza tunashukuru sana Upendo Charity kwa upendo mnaoonyesha kwa vijana ambayo wanaoishi katika mazingira magumu, ambayo wengine hawana uwezo wa kuja kusoma. Mungu awabariki sana kwa kazi mnayoifanya.
Lakini vile vile naweza kusema kwamba Upendo Charity wana nia mzuri kwa watu au kwa watoto au kwa Watanzania, kwa sababu mama alipofika hapa kweli alimkuta mkuu wa chuo akapokelewa. Aliniuliza maswali mawili, lakini na mimi nikabidi nimjibie mwenyewe. Clement alitamani sana awe asome kozi ya elimu ya msingi, lakini mimi nikamwambia hapana, naomba uingie awali. Kweli, kwa sababu awali ndo ambayo nena hata sana katika sehemu zote. Kama ukisema mimi nimesomea awali, utachukuliwa mapema na mambo mengine yanaenda. Kingine ambacho ninachoshukuru, kwa sababu Clement alipofika kwanza alichelewa, aliwakuta wenzake wameanza, lakini kwa bahati nzuri, kwa sababu tamko lilitoka moja kwa moja Wizara ya Elimu, mkuu wa chuo hakuwa na mamlaka ya kupinga, akamwambia nimempokea. Na mama shahidi mwenyewe alikuwa ameliona lile, na kweli akampokea mkuu wa chuo Clement kuwa mwanafunzi kwa ajili ya kuanza masomo. Tunashukuru sana kwa kazi kubwa mnaifanya. Chuo cha Walimu Nachingwea kinasema asanteni sana kwa juhudi mnazozifanya.
Tabia ya Clement mlivyompokea mmeishi naye vipi?
Clement kwa kweli ni mtoto, yani unaweza kusema tabia yake huwezi kuifahamu. Clement ni mtoto ambaye ni mkimya, mpaka ukaweza kuifahamu tabia yake patachukua muda. Tunashukuru sana kwa kazi kubwa mnaifanya. Chuo cha Walimu Nachingwea kinasema asanteni sana kwa juhudi mnazozifanya.
Tabia ya Clement mlivyompokea mmeishi naye vipi?
Clement kwa kweli ni mtoto, yani unaweza kusema tabia yake huwezi kuifahamu. Clement ni mtoto ambaye ni mkimya, mpaka ukaweza kuifahamu tabia yake patachukua muda, lakini ni mtoto ni mzuri sana, mchapakazi na ana ushirikiano vizuri na wenzake na anaweza kujituma. Sisi tunasema asante. Chombo kinaondoka, ingaje chombo kinaondoka huko anakokwenda, akatangaze chuo cha elimu Nachingwea kina malezi vizuri, kinatoa kozi nzuri, aweze kutuletea vijana wengine wanaostahili kuja kujiunga na chuo cha elimu Nachingwea.
Jina langu Paulina Loisi Belo, nipo leo hapa na mwanangu Clement. Nafurahi kwa kuhitimu nini chuo. Nafurahi sana, nafurahi sana, nafurahi sana.
Je, mama, katika hali yako ungeweza kumsomesha Clement peke yako?
Nisingeweza. Nawashukuru kikundi cha kina mama kama hawa, na sijui nitawapa nini zawadi.
Kwa majina naitwa Christine Lawrence Simo, ni mkurugenzi taasisi ya Upendo Charity. Leo tuko hapa chuo cha ualimu Nachingwea kusherehekea mahafali ya kijana wetu Clement Thomas Andrea. Kwa kweli tunafurahi sana, ni katika among the success stories tunaweza tukasema, kwa sababu tunakumbuka namna ambavyo hali ilikuwa huko mwanzoni mpaka tumefanikisha leo mtoto wa watu huyu ameweza kufanikiwa kupewa cheti mbele ya uso wetu na macho yetu. Kwa kweli imetupa nguvu kama taasisi ya kufanya zaidi na zaidi. Tumefurahi, yani ni kama ni vile tulipandikiza mmea ambao leo uliweza kuchipua na umekuwa sasa hivi tuna hakika unaenda kuzaa matunda mengi makubwa huko mbeleni. Clement ni mtoto wetu, ni kijana wetu tunayejivunia. Kwa sababu tunaamini kabisa ili Clement kwake, kwa namna anavyoona tulivyopambana toka awali, wakati kunaonekana kulikuwa kuna changamoto nzito za kumwezesha kutotimiza ndoto zake, anazikumbuka. Nina hakika Clement wetu huyu kwa namna tulivyoishi naye, tulivyopambana naye toka awali mpaka sasa hivi, anakwenda kuwa kijana mzuri wa mfano kwenye jamii yetu. Nina hakika Clement hawezi kukubaliana kukutana na changamoto ya mtu akashindwa kuibeba. Kwa hiyo kwetu sisi tunasema tumepandikiza mbegu njema, tumepandikiza tuseme pia mtu ambaye ataweza kutuombea hata pasipo uwepo wetu. Kwa kweli tunafurahi sana kama taasisi. Mimi kama mkurugenzi wa taasisi ya Upendo Charity na timu yangu nzima, leo wote tuko hapa na kina dada Rukia na kina dada Halima, tunasherehekea. Tumeweza kufanikisha leo Clement akapata nafasi ya kuja chuo na hatimaye leo amepewa cheti chake mbele yetu sisi, kwenye uso wetu sisi kama taasisi, nikiwa na timu yangu ya hawa wamama hapa, dada Halima na kina dada Rukia, tuna furaha kubwa kubwa.